Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nimeona hili sakata la huyu Hamza sijui ambaye amemuua baba yake na mjomba wake. Kitendo alichokifanya cha kuua sio kizuri, na ninakikemea na nitaendelea kukikemea, na sheria lazima itachukua mkondo wake. Lakini sababu kwa nini alifanya ndio niko hapa kuiongelea. Huyu kijana alikuwa anaishi South Africa. Media haiongelei kuhusu hichi, yenyewe imefocus na mauaji, lakini baba yake marehemu na huyo mjomba wake walikuwa wanatumiwa pesa za kujenga. Alikuwa akituma pesa za kumjengea nyumba, wakawa wanakula, wanamtumia picha feki. Ametoka South Africa baada ya hizi hekaheka za kufukuzwa, amerudi akitegemea na akiwa na matumaini kwamba naenda kwangu. Kufika hakuna cha nyumba, wanaishia kulala chumba kimoja. Hicho kitu kimemkwaza sana na mpaka kumpa hasira kufikia kufanya vitendo kama hivyo. You understand what I'm saying? Na ndio hichi kitu tunachoongea kila siku. Jamani, mtu akikuamini tekeleza, kama huwezi mwambie. Na ndio maana natoa wito kwa kila wana diaspora, kuna mbinu nyingi sana ambazo unaweza ukaweka hela zako nyumbani bila kupitia ndugu, kwa sababu kila mtu yoyote anaweza akakugeuka. Sasa kama baba mtu anaweza akala pesa zako, what about the others? Mtu ambaye ungekuwa unamtegemea. So sawa, atafungwa, lakini pesa zake pia mrudi, mpeni. Kama atahukumiwa kunyongwa, anyongwe nazo. Hicho tu. Kama atafungwa afungwe, ahukumiwe, kama kunyongwa, lakini pesa zake anyongwe nazo. Nyinyi mashangazi mnaosema sijui alikuwa na tabia mbaya, wengine mnasema sijui alikuwa anavuta unga, mpeni hela zake anyongwe na haki yake. Simple as that. Simple as that. Msiishie tu kumrushia mawe, lakini pesa zake mlikula. Pesa zake mlikula. Mnamzungusha we, mnaishia kula chumba kimoja, hamumsaidii. What do you expect people to do? Watu wana break down because of that. Wana diaspora wanateseka huku. Na huyo ni moja tu. Wengi hapo wana historia zao, ukiwasikiliza unatamani kulia. So hayo ndio maoni yangu. Ahukumiwe kulingana na mujibu wa sheria, lakini haki yake nyinyi mliokula, mlio mnomtetea marehemu, kama mlishiriki kula pesa, mrudishieni pesa zake ahukumiwe nazo. Le Professor.